Chadema tunalaani na tumesikitishwa sana na mauaji yaliyofanywa kwa huyu mwanafunzi Akwilina kwa kupigwa risasi. Ni mwendelezo wa mauaji ambayo yamekuwa sasa yanataka kuwa utamaduni wa nchi yetu. Ni wiki iliyopita tu kiongozi mwingine wa Chadema alitekwa akauawa. Katika kampeni hizi tumeshuhudia kutekwa kwingi. Mgombea wetu wa kule Buhangaza Kagera alitekwa akaokotwa saa 8 usiku hajiwezi, na mpaka leo bado ni mgonjwa, yuko mahututi. Kijana wetu Daniel John ambaye bado hata hatujamzika, kesho ndo tunategemea itafanyika postmortem, yuko mochwari kule Muhimbili, ameuawa kwenye kampeni hizi. Huyu mwanafunzi inasemekana alikuwa kwenye daladala akapigwa risasi. Kwa hiyo tunalaani matukio haya ya mauaji na kuteka watu. Ni utamaduni mpya kwenye siasa za nchi yetu. Utamaduni huu ni mwendelezo wa viongozi wetu mbalimbali ambao wameshambuliwa kwa njia mbalimbali. Wengine kama ndugu Lissu bado yuko hospitalini, mpaka leo hakuna uchunguzi, hatujasikia mtu hata mmoja aliyehojiwa au kukamatwa. Yaani ni mwezi wa 5 hakuna aliyehojiwa wala kukamatwa kuhusika kumshambulia Tundu Lissu kwa risasi 38. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa hayo matukio.